Niliona kwa mbali, naona mtu kama anakuja kutoka kwenye ule moto. Aliposogelea karibu na lango, kukawa na nguvu ambayo inamzuia kutoka kabisa kwenye ndani ya ule moto. Niligundua ni baba yangu. Hichi kitu huwa sipendi kukisema. Niligundua kwamba ni baba yangu. Lakini Yesu alifanya hivi, akasogea zaidi. Aliniita kwa jina langu. Akaniambia, mwanangu, nenda kawaambie ndugu zako, mahali nilipo sio salama. Baba yangu mimi alikuwaga ni mganga wa kienyeji.
Bwana Yesu asifiwe. Shalom shalom, mtazamaji wa Promover TV. Nikualike, darasa bado linaendelea. Mimi nimepata zamu tu leo ya kuweza kukuletea darasa hili kutokea Dodoma, hapa maeneo ya Railway Tambukareli, ikiwa ni June 2022, yani June 2022, yani mwezi wa 6 2022. Tuko Dodoma hapa katika kuhakikisha kwamba darasa la ushuhuda linamfikia kila mmoja mmoja, na wewe usiwe mchoyo, unaweza ukasambaza jinsi uwezavyo ili watu wote wayapate masomo haya, na siku ya mwisho tusiulizwe tukakosa cha kusema, tuseme kweli tulifikisha kile tulichokiona, na inakuwa baraka kwa Mungu. Mimi naitwa Eric Eudax, nyuma ya kamera yuko mwalimu Jacktan Msafiri, mtoto wa mwalimu. Tuko hapa Dodoma kama nilivyokuambia, na tunaye mgeni ambaye waweza kuwa ni mara ya kwanza machoni pako kumuona ama ni mara nyingi umekuwa ukimuona, lakini kikubwa zaidi ni kupokea ule ujumbe ambao atatuletea siku ya leo, na itakuwa baraka sana. Karibu sana, tuambatane pamoja. Kama nilivyokuambia, tuko hapa Dodoma na tunaye mgeni wetu siku ya leo ambaye ni mgeni kwa Promover TV, lakini ni mwenyeji kwa hapa tulipo, na tuko kanisa la Talitha Kumi kama sijakosea kuitamka. Nadhani ututambulishe tu majina yako ni nani, alafu kweli hii kanisa ni Talitha Kumi na liko chini ya mtumishi wa Mungu nani? Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Esther Emmanuel Masanja. Natumika chini ya mtumishi wa Mungu Daniel Anthony Kitua.
Amen.
Namshukuru Mungu, lakini naitwa kwa sifa Mrs.
Amen.
Emmanuel Sande, mchungaji.
Amen. Mungu akubariki sana mama mchungaji. Tuko tunazungumza na mama mchungaji, mtazamaji. Tumefika hapa na kwa machache kama Promover tumeweza kujua, na tulitamani pia mtazamaji ambaye anatazama muda huu na saa hii aweze kuelewa mambo ambayo tupate safari yako Esther Masanja na namna gani ambavyo uliweza kupata jumbe na Mungu amekuwa akikutumia, Yesu Kristo amekuwa akikutumia kukupa jumbe na kubadilisha watu. Ilikuwaje na safari yako ya wokovu? Umeokoka mwaka gani?
Nimeokoka mwaka 2009.
2009.
Ndio.
Ndio. Na pengine historia yako ya wokovu na mpaka kutupa ujumbe pia.
Historia yangu ilikuwa ni hivi, nyumbani kwetu ni Kahama. Nakumbuka kanisani kwetu ilikuja semina na mtumishi aliyekuwa amealikwa alikuwa ndo huyu ambaye kwa sasa ni baba yangu Daniel Anthony Kitua.
Amen.
Walikuja pale kanisani kwetu wakafundisha, nakumbuka alifundisha somo fulani, silikumbuki vizuri.
Ni maeneo gani? Kahama maeneo gani na kanisa gani?
Kahama Moravian, Nyahanga wanaita.
Okay. Nyahanga.
Nakumbuka semina ya kwanza alikuja, niliokoka, ndio nikaokoka semina ya kwanza. Ilikuwa mwezi wa 9, lakini mwezi wa 10 wakawa wamerudi tena. Akafundisha somo lililokuwa linahusu sadaka ilivyo na nguvu ya kumuunganisha mtu na Mungu. Alivyofundisha lile somo, Akatumia neno fulani lililoandikwa katika kitabu cha Mwanzo kwamba umtoe Isaka wako, namna Ibrahimu alivyomtoa Isaka wake, Mungu akazungumza naye. Na mimi nakumbuka siku hiyo nilikuwa na shilingi 5,000 ambayo ilikuwa ndo sadaka yangu ya mwisho. Lakini nilikuwa na simu Motorola ambayo nilikuwa nimeinunua mpya kabisa, ilikuwa
Kipindi hicho vya mwanga wa blue hivyo.
ya zamani zile. Ilikuwa mpya kabisa nimeinunua. Lakini akatuambia kwamba muende mkifika nyumbani muombe. Nilipofika nyumbani mimi nikaomba, nikamwambia Mungu, Isaka wangu ni hii hapa 5,000, nikaiweka kwenye bahasha. Hiyo ndio ilikuwa sauti ya kwanza kuisikia. Nikaiweka kwenye bahasha. Nakumbuka nikaiweka kwenye mto nikawa nimelala. Ilipofika saa 10 nikasikia mungurumo. Yaani tetemeko inatikisa nyumba.
Alfajiri ama.
Saa 10 alfajiri. Nikatoka usingizini, nikasikia sauti nzito inaniita. Ikaniita, ikaniita. Kipindi kile nilikuwa ninaitwa Rebeka.
Aha.
Lakini nakumbuka sauti ikaniita ikaniambia kwamba wewe sio Rebeka. Wewe unaitwa Esther. Basi ile sauti ikaniambia ya kwamba mtoe Isaka wako. Hiyo uliotoa sio Isaka wako. Maana haikugusi moyo wako. Yani ndani yangu nikasikia kuuliza. Kabla sijajibu, sauti ikaniambia toa hiyo simu, maana ndio kitu chako cha thamani hapo ulipo. Nakumbuka moyo uliniuma sana, lakini nikaiheshimu ile sauti.
So, okay.
Nikaiweka kwenye bahasha. Kesho yake tukaenda tukaitoa sadaka hiyo. Tulivyoitoa hiyo sadaka,
Na ile 5,000 pia iko mle mle ama ulitoa 5,000?
nilitoa ile 5,000 nikaitoa.
Okay.
Nikaitoa ile simu, nikapeleka kanisani, ambayo ilikuwa ni siku tunamaliza semina, ilikuwa Jumapili. Tulivyomaliza, mtumishi wa Mungu aliondoka na mimi nikabaki huko nyumbani. Lakini siku ya tatu kutoka ile semina, nakumbuka ilikuwa Jumanne usiku wa kuamkia Jumatano usiku. Nakumbuka nilishtuka na nena kwa lugha, nikaangalia saa, ilikuwa saa 6:01. Na nena kwa lugha ambavyo kwa kweli siwezi kuelezea. Nilinena kwa lugha mpaka saa 9:30.
Okay.
Na nena kwa lugha. Lakini ndani ya kunena kwa lugha ndipo Mungu akanisemesha mambo mengi sana kuhusu maisha yangu. Kwanza nikaona juu ya anga neno ambalo ni kitu kimetengenezeka kama dhahabu, cha dhahabu. Alafu maneno yameandikwa Isaya 62 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Alafu sauti ikawa inanielezea kwamba wewe ni nani, inanielezea mimi ni nani. Ikanielezea, ikanielezea. Kwa kweli katika chumba changu kulikuwa kumejaa utukufu mkubwa sana, mkubwa sana, ambavyo toka kipindi kile ilinibadilisha kila kitu, ile sauti na ule utukufu. Basi nakumbuka siku hiyo Mungu alizungumza na mimi mambo mengi ambayo leo nayaona na ambayo bado sijayaona.
Amen. Ambayo unayaona kwamba alivyozungumza kuhusu wewe.
Yanatokea.
Kuhusu wewe sasa, okay.
Na mambo ambayo bado sijayaona.
Lakini yatatokea kwa sababu hayo umesha.
Naamini yatatokea. Na mpaka akanieleza nikiona dalili gani nakaribia kuondoka hii dunia.
Amen, amen. Okay.
Akanieleza mambo mengi sana ule muda tokea hiyo saa 6 mpaka saa 9. Baada ya pale mwisho kabisa ile nikaletewa picha ya huyu mchungaji ambaye ni Daniel Kitua. Kipindi kile mimi nilimuona kwenye semina mara mbili, simjui, yani sina mawasiliano naye. Akaniambia kwamba huyu ni baba yako, atakusaidia kiroho. Na kumbuka kwamba mimi ni mtoto ambaye wazazi wangu walifariki, nikabaki nalelewa na dada yangu. Kwa hiyo kiukweli kwamba nilikuwa natamani ningekuwa na baba. Baada ya pale ikapita miezi kama 6. Ulikuwa mwezi wa 10 mwaka 2009. Mwezi wa 10 mwaka ule mwaka 2010 ukapita wote. Hakuna mawasiliano. Huyu mchungaji simjui, nipo tu mwenyewe. Lakini mwaka 2011 Mwishoni mwaka 2011 mwanzoni, mtumishi wa Mungu walipita pale kwetu Kahama, wakaenda nje ya nchi, nani Burundi, walienda Kongo, Burundi, Uganda. Lakini wakati anarudi baada kama ya mwezi mmoja ndo wakaja kunitafuta huko kwetu Kahama. Mungu amemsemesha akiwa kule, hanijui. Akapewa jina langu, akapewa sura yangu, ni wapi napatikana. Kwa hiyo akaambiwa kwamba aje anitafuta. Akaja pale kanisani, dada yangu akatafutwa, ndo nikapatikana. Akanipa ujumbe, akaniambia wewe ni mtumishi wa Mungu, Mungu kaniambia. Lakini tayari mimi nilikuwa najua, ila ndo siwezi, nitampataje sijui.
Umeshaambiwa.
Na
Ukujaribu hata kumuuliza baba yako wa kiroho wakati huo kanisani?
kwa kweli kwanza sikuwa nimeokoka mwanzoni.
Aha, okay.
Lakini pia pale kanisani sikuwa na baba, ila nilikuwa na mchungaji.
Ah, okay, huyo mchungaji huyo.
Sikumuuliza kwa sababu kwanza mambo ya kiroho kwa kifupi kwamba pale hayakuwepo vizuri.
Aha, sawa. Na ni sawa, sawa.
Basi baada ya pale aliponieleza ndipo akanipa namba yake ya simu, nikawa nawasiliana naye. Tunaomba, ananifundisha baadhi ya mambo, naomba. Lakini nakumbuka mwisho wa mwaka mwezi wa 9 tukaja Dodoma. Akapiga simu, yupo dada mmoja yuko kule ambaye alikuwa ni mtumishi ambaye walikuwa wanatumika wote. Na huyo dada ni rafiki yake na dada yangu. Basi wakaja, tukaja naye huku Kahama, nani Dodoma. Tulipofika hapa Dodoma, ilikuwa ni nani, kongamano la maombi. Alikuwa na desturi ya kuita kila mwaka watu waombaji wanakuja wanaomba. Tukaja hapa Dodoma tukaomba, tukaomba, tukarudi nyumbani. Lakini mwezi wa 10 akapiga simu tena tuje kwenye kongamano. Nilipokuja kwenye, nakumbuka nilikuja peke yangu, dada yangu yule hakufanikiwa kuja. Tulipofika hapa Dodoma tukaomba, nakumbuka siku ya mwisho ya kongamano, ndipo Yesu aliponichukua akanifundisha maanga 7 yanavyotenda kazi katika ulimwengu wa roho. Ni mara ya kwanza hiyo. Baada ya pale aliponifundisha hivyo, sikufanikiwa kurudi nyumbani. Baba yangu Daniel akaniambia kwamba sasa ukae kwanza hata miezi kadhaa tuendelee na maombi. Baada ya pale ndipo Yesu alipoanza kunitokea na kunichukua mara nyingi.
Sawa, amen. Asante kwa kujua pale. Sasa pengine safari ya kwanza ambayo Yesu alikutokea na kukuambia kuhusiana na maanga saba, ni nini ambacho ulikiona kule na mtazamaji anatamani kuweza kuelewa? Tuanzie hapo sasa kwenye hayo maanga saba.
Ile ya maanga 7 hakunichukua kwa maana kama vile alivyokuwaga ananichukua kwamba mwili unakosa matunda. Ile ilikuwa ni safari ya kunitokea.
Aha.
Akanieleza, namuona kwa sura yake, akanieleza maanga 7 kwa namna ya mafunuo. Lakini ile ya kunichukua kabisa kwamba amenichukua, hata mtu mwingine akija kunitikisa hivi mwili wangu hauna matunda, sio hiyo ya maanga 7.
Okay, sawa. Tugusie kidogo kwenye hayo mafunuo ya maanga saba kabla hatujaanza hiyo safari ya kwenda sasa na kupata huo ujumbe kule. Maanga saba kwenye hiyo.
Alikuwa ananifundisha maanga 7 namna ya waombaji wengi wanavyoomba, lakini hawapati majibu.
Ndio.
Kwa sababu kuna falme ambazo zimejipanga kwenye maanga ili kuifikia, ili maombi yako yafike kwenye kiti cha enzi. Na kuna sheria ambazo zimewekwa katika kila anga.
Ndio.
Na ukisoma kitabu cha Daniel, Daniel alipokuwa anaomba, Biblia inasema ya kwamba aliomba, aliomba, alikuwa amefunga. Lakini yule aliyekuwa anamletea majibu akakamatwa kwenye anga na wakuu wa nini wa Wajemi.
Kupata.
Maana yake walikuwa na uhalali wale wakuu wa Wajemi kumzuia Daniel. Yaani kwa kifupi ni kwamba katika ulimwengu wa roho, kwa mfano tunaishi hapa Tambukareli, kwenye anga hili ni nani anayetawala?
Ndio. Ni, oh.
Je, wanatawala wenyeji wa mji huu au wanatawala Mungu wako?
Danieli alikuwa kwenye nchi ya watu. Kwa hiyo anga la eneo lile hakuwa Mungu wake.
Okay. Ambapo tunataka tupate mafunuo haya sasa.
Kwa kifupi ni hivyo.
Aha. Natamani tuingie kidogo kwenye hapa, kwenye haya anga zile saba, kujua kwa dakika kadhaa, kwa sababu ni kwa safari ya kwanza na Yesu alikupa mafunuo. Naamini kuna mmoja ambaye atabarikiwa siku ya leo akianza kujua yeye kuhusiana nayo.
Maanga saba. Maanga saba. Maanga matatu yanamilikiwa na wenyeji wa mji au na shetani mwenyewe anamiliki kwenye eneo la lile eneo husika.
Kwa maana ya kwamba roho za wenyeji pia hapo.
Wenyeji wa mji, labda eneo lile nani kakabidhiwa, lile eneo nani anatawala.
Ndio.
Kwa hiyo nikawa nafundishwa mbinu za kuweza kuyapasua hayo maanga yote matatu, halafu maombi yako yapite yaende. Lakini maanga mengine matatu ni roho zinazokaa kuwazuia waleta majibu, kama vile Daniel alizuiliwa yule malaika.
Kwa hiyo roho ya Wajemi.
Kwa hiyo anga la kwanza lina kanuni zake, ni somo pana. Anga la sita lina kanuni zake ili majibu yashuke.
Aha.
Lakini anga la tano lina kanuni zake ili majibu yashuke. Sasa hili ni somo pana, lakini nilivyokuwa naelewa wakati nafundishwa, lile anga la tano ndo malaika alikamatiwa pale. Lakini hili anga la nne, hili ni anga maalum la kukagua. Haya maombi yaliyotoka hapa yakifika hapa yana uwezo wa kupita kwenda kama hayajazuiliwa huku. Lakini yale maanga tena mengine ya kuzuia matatu yale yakifika hapa, kuna kanuni zake ili majibu yashuke kwa muombaji. Sasa ni somo pana. Nafikiri hili ni
Na nafikiri umetupa kidogo, mtazamaji unayetazama Promover, tutamtafuta mtumishi wa Mungu Esther Masanja katika haya aweze kutufundisha kuhusiana na anga saba ambazo Kristo Yesu alimpa kuweza kujua. Nadhani hii tutakuja sasa maalum kwa ajili ya somo hili.
yeah. Ndiyo.
Tuzungumzie safari sasa.
Safari ya kwanza Yesu alionichukua. Nakumbuka tulikuwa katika maombi baada ya haya maanga saba.
Ndio.
Baada ya yale maanga saba, yani mara ya kwanza Yesu kunichukua na kunifundisha siri ya mbinguni pamoja na kuzimu.
Ndio. Ndio.
Nakumbuka siku hiyo nilikuwa nimetoka nyumbani kwetu huko, nimekuja huku Dodoma. Alivyonichukua Yesu, alinifundisha jambo la kwanza, mtu anapokuwa anakufa, mtakatifu na asiye mtakatifu. Nakumbuka niliona sura ya mtu mmoja ambaye alikuwa ni ndugu yangu, ambaye tulikuwaga tunaishi wote pale kwa dada yangu, ni mtoto wa shemeji yetu mkubwa. Ni mdada mkubwa, alikuwa ni mdada tu mama, naweza nikasema mama. Lakini sikuwa najua chochote kinachoendelea. Nakumbuka siku hiyo Yesu aliponichukua, ndo mara ya kwanza kunitoa kwenye mwili. Alinichukua akanipeleka mahali. Halafu nikakuta yule mama anakata roho. Niliona malaika wa Mungu mwenye nilitambuaje alikuwa na mavazi meupe na mwingine alikuwa na mavazi meusi huku amefunikwa wingu jeusi. Lakini kila mmoja walikuwa wanashindana kwa hoja. Mwingine alikuwa na kitabu na mwingine alikuwa na kitabu. Tangu yule dada alipozaliwa na maisha yake yote alivyoishi yalikuwa yameandikwa mle. Nikagundua kwamba yule malaika mwema anapenda wanadamu wote warudi walikotoka. Nikamuona anashindana sana, lakini mwisho wa siku alishindwa kwa sheria. Anaulizwa hiki, haya matendo ni ya wapi? Anaulizwa, lakini niliona dhambi kubwa zilizompeleka yule dada jehanamu ni uasherati pamoja na ulevi. Yule malaika alishindwa, aliposhindwa akapisha. Niliona yule mwingine alinyosha mkono, afa akachukua roho yake, akaondoka nayo akaenda kuzimu. Hiyo ni mara ya kwanza. Baada ya pale Yesu akanirudisha, akaniambia umejifundisha nini? Nikamwambia nimejifundisha unavyoishi hapa duniani ndivyo unavyotengeneza uende wapi?
Duniani, uende mbinguni au kuzimu. Nikarudi. Hiyo ni mara ya kwanza. Kesho yake nikasafiri kurudi nyumbani Kahama, nikamkuta kweli yule dada alikufa siku hiyo hiyo
Ambayo ulionyeshwa.
ambaye nilimuona huku kwenye kuchukuliwa na Yesu. Hiyo ni mara ya kwanza. Lakini mara ya pili nikiwa hapa hapa Dodoma, Yesu alinichukua. Kwanza ngoja nielezee namna alivyokuwa ananitokea mwanzo. Mwanzo kabisa wakati ananichukua kama mara 7 hivi nilikuwa na muonekano gani?
Ndio.
Nakumbuka nilipokuwa nikitoka kwenye mwili nilikuwa na vazi jeupe, lakini lilikuwa na madoa madoa, halikuwa jeupe lenye mng'ao kama la Yesu Kristo. Lakini Yesu Kristo mwenyewe alikuwa anakuja kwa utukufu mkubwa sana. Mara nyingi nilikuwa nikitulia hivi kama anakuja, nilikuwa nahisi kitu. Kwanza nilikuwa nahisi uwepo wa Mungu, uwepo wa Mungu. Ukishanifunika ndipo namuona anajifunua, anajitokeza. Hiyo mara ya kwanza. Mara ya pili yeye aliyonichukua akaenda kunifundisha sasa ninayotaka kuielezea. Nakumbuka alivyokuja, ulitangulia mwanga mkali. Uliponifunika nikaona hatua za Yesu zinasogea. Na Yesu kwangu kila mara alipokuwa anakuja, alikuja kujitambulisha kwangu. Alikuwa ananyoosha mikono nione misumari, alama za misumari.
Alama zile.
Hizo tilipo kama 7, mara kwa mara alipokuwa anakuja nilikuwa naona zile alama zinatoa damu. Nilikuwa naona kila eneo la makovu yake na yote yalikuwa yanatoa damu. Lakini mimi mavazi yangu yalikuwa ni meupe, lakini yana madoa bado. Yaani hayajakamilika kuwa meupe. Alikuwa anakuja akifika ananishika mkono. Na mara nyingi yeye alikuwa hatua mbele, sikuwa natembea naye sawa. Mimi niko nyuma, ananishika mkono. Basi tunaondoka katika barabara nzuri. Hiyo mara ya kwanza. Tukaondoka na Yesu. Tukaenda mpaka mahali ambapo siwezi kuelezea. Aliniambia kwamba ni paradiso. Aliponichukua tukafika kule, niliona mji mkubwa sana, mji mkubwa. Kwanza cha kushangaza, ukishakaribia lile eneo kwenye ule mji, hali ya hewa inabadilika. Sio kama hii ya huku duniani. Ni vitu vili tofauti, ni kitu, yani ni kitu ambacho sijui nielezeje, ni kitu ambacho yani sio kwamba kinaongozwa, ni vitu ambavyo vipo.
Yaani ni automatic.
Barabara ilikuwa ni nzuri, imepambwa kwa lulu safi, na mwanga wake huwezi kuona taa hizi, wala huwezi kuona kwamba huo mwanga unatoka wapi. Nilipofika kule, Yesu Kristo alinitambulisha watu ambao hawakufa hapa duniani ila walibadilishwa. Nilipofika kwenye lile jengo kubwa sikuweza kuingia. Yesu Kristo nilikuwa nikikaribia mlangoni, kunatokea nguvu maalum ambayo yeye inamfanya asogee mbele na mimi nguvu inanirudisha, siwezi kuingia pale. Siku moja nikamuuliza Yesu ni kwa nini, akaniambia wewe bado ni mwanadamu, unaishi, ukiingia humo hautaweza kutoka. Unatakiwa uende duniani wapelekee hawa watu ujumbe. Siku hiyo nakumbuka Yesu Kristo akakaribia kwenye lango, afa akanyoosha mkono. Nikaona watu wanakuja. Nilimuona alitokea mtu ameandikwa jina lake Musa. Na nilijuaje ameandikwa Musa? Kwenye paji la uso kulikuwa na jina limeandikwa tena kwa, inategemea lile jina, kuna wengine lilikuwa limeandikwa kwa dhahabu safi, wengine lilikuwa limeandikwa kwa shaba safi. Lakini nakumbuka Musa niliona lilikuwa limeandikwa kwa shaba. Shaba inayong'aa sana. Halafu akatokea, ilionekana ni mtu mzee ambaye alikuwa ni mtu ambaye amechoka. Alikuwa yani ni mtu ambaye amepitia mambo mengi. Yani sijui nielezeje hapo kwamba mtu ambaye amechoka, amechoka sana.
Pitishwa kwenye misukosuko.
Yani amepita maeneo. Nikamuona Musa.
Ndio.
Basi akaondoka. Akaja mtu mwingine alikuwa ameandikwa Enoko.
Na yaliyomfanya kumuona Mungu ni kwa matendo yake mema.
Mm.
Akaondoka.
Je, jina lake liliandikwa kwa lilikuwa ni dhahabu ama okay.
Enoch lilikuwa limeandikwa kwa dhahabu, kwa dhahabu.
Mm.
Lakini haikuwa inang'aa sana.
Mm.
Baada ya pale alitokea mtu mmoja ambaye kweli ukimtazama hakuwa anafanana na Enoch wala hafanani na Musa.
Mm.
Hakuwa mzee sana. Yaani alikuwa ni mtu wa makamu. Halafu inaonekana kama ni mtu aliyekuwa yani alikuwa ni, yani sio mtu mwenye muonekano mzuri, yani kwamba labda ana umbile zuri, sijui ni hapana. Lakini alikuwa ameandikwa Eliya.
Mm.
Huyo mtu nilichokiona alikuwa ni mtu mwenye imani sana. Baada ya pale akaondoka. Yesu Kristo akanifundisha kwa habari ya hao watu watatu ni kwa nini hawakufa. Nikamuuliza swali kwamba sasa kama hawakufa, huu mwili wenye udongo ilikuwaje?
Mm.
Wakaenda huko, wakaenda nao na ni mwili wa udongo.
Mm.
Biblia inasema ya kwamba mwili wa udongo utabaki chini.
Hapa. Mm.
Akaniambia hivi, akanipa mfano wa Eliya. Nikaletewa mbele yangu kama skrini kubwa. Halafu nikaona Eliya namna alivyotwaliwa. Nikaona Eliya alikuwa na mwili hivi hivi, lakini nikaona magari ya moto yamejitokeza. Ni kwa nini yalikuwa magari ya moto? Yaliteketeza huu mwili, halafu akavalishwa mwili wa mbinguni.
Aha.
Nikauliza swali lingine kwamba ni kwa nini wanaonekana wazee? Huko mbinguni kikawaida asingekuwa mzee, kwa sababu hata mimi nilivyokuwa najitazama sikuwa na hii sura. Sura yangu hii hii, lakini nilikuwa ni mtu mwingine. Baada ya pale Yesu akanifundisha akaniambia hivi, nilikuwa nakuonyesha uhalisia wa maisha walioyapitia kule duniani. Baada ya pale Yesu alinirudisha. Aliponirudisha nikatoka kwenye hayo maono nikarudi katika mwili wangu.
Kwa nini huyu mmoja ameandikwa kwa shaba, mwingine dhahabu, shaba inayong'aa, mwingine dhahabu haing'ai sana, mwingine dhahabu inang'aa sana, mwingine shaba haing'ai sana? Ni nini hapa?
Thamani ya utendaji.
Aha, thamani ya utendaji. Kwa hiyo ina maana kwenye huyu mmoja umesema Musa yeye ameandikwa kwa shaba iliyokuwa inang'aa, ambayo yeye ameingia kwa sababu ya
Alifanya kazi kwa uaminifu.
kazi ya Mungu kwa uaminifu, na Enoch
Enoch alikuwa ameandikwa kwa na dhahabu ambayo haikuwa inang'aa sana.
kwa dhahabu ambayo isiyong'aa. Na yeye ilikuwa ni nini kwake?
Yeye kwa matendo mema.
Matendo mema. Na Moses tayari na Elia
Eliya ilikuwa ni dhahabu inayong'aa sana, na kwa sababu alikuwa na imani kubwa.
imani. Aha. Kwa hiyo matendo mema, uaminifu pamoja na imani ndio viliwafanya waende kule.
Walimpendezesha Mungu. Kwa kifupi ni kwamba walifanya zaidi ya kawaida. Ndio maana
Ya kile ambacho maelekezo ya kimungu yalikuwa.
na ndio maana watu wale mpaka leo hakuna kaburi lao.
Mm.
Hakuna kaburi lao. Japo kuna sehemu nyingine Biblia inasema kwamba mwili wa Musa sijui malaika walikuwa wanafanyeje, wananyang'anyana na shetani, lakini hakuna anayeuona, anayeujua mwili wake.
Mm. Wala mifupa ilipo.
Na Biblia inasema kwamba walitafuta sana, hawakuona mifupa, hawakuona kitu chochote.
Mm, mm,
Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba ni Mungu mwenyewe alihusika.
mm.
Kama mwili wake, sijui mwili wake Mungu aliufanya nini.
Okay.
Kwa Musa sikujua, ila nilifundishwa kwa habari ya nani? Ya Eliya.
Elia, aha.
Yeah.
Kwamba uliona ule moto ambao uliteketeza. Sawa. Aha, turudi sasa, ukarudi.
Nikarudi hiyo siku.
Mm, mm.
Hiyo siku ikawa imepita.
Ndio.
Lakini nakumbuka kitu ambacho huwa sipendi sana kukizungumzia.
Mm.
Ninapomgusia baba yangu huwa nasikia uchungu sana.
Ndio. Mm.
Sababu alikuwa ni baba yangu, nilikuwa nampenda baba yangu mzazi.
Baba mzazi. Mm.
Maono ya sikumbuki ndio ya pili.
Mm.
Yesu alinichukua kwanza kabisa akanipeleka mbinguni. Nakumbuka ilikuwa hivi, Yesu alikuja kwangu kama mfalme. Alikuwa amevaa mavazi ya kifalme.
Mm.
Alikuwa amevaa crown nzuri iliyokuwa inang'aa sana.
Mm.
Lakini kwenye miguu yake nilimtazama, Alikuwa amevaa viatu vya dhahabu. Akaniambia, nimekufuata tena nikufundishe kwa habari nyingine siku ya leo. Ndio ilikuwa mara ya kwanza kunipeleka kuzimu na mbinguni. Akanipeleka mbinguni. Tulipofika tu kwenye lile lango kubwa, niliona lango limefunguka kwa utukufu mkubwa sana. Na baada ya pale nikamuona Yesu ametoka mkononi mwangu, sikujua alitokaje, akaingia kwenye lile lango. Nikaona nikiwa nje ya lango, kule ndani ni holi kubwa ambalo limejengwa kwa dhahabu tupu. Halafu ghafla nikamuona Yesu alikuwa ameketi kwenye kiti, na hicho kiti kilikuwa kinang'aa sana, hakitazamiki. Na kulikuwa na nguvu maalum ambayo ilinisukuma mimi kupiga magoti na kusujudu bila, yani ni ndio.
Kuambiwa.
Baada ya pale Yesu alitoka akaniambia mimi ni mfalme, na akaniambia hapa ni mbinguni, ni mji wa watakatifu wanaotarajia, lakini nataka nikufundishe kitu fulani. Ghafla Yesu alinishika. Aliponishika nikaona tunatoka, ni kama tunatoka kwenye mlima tunatembea kushuka chini.
Chini.
Mara ghafla nikawa nahisi kwamba yani kama kuna mvuke fulani ambao unaathiri mwili wangu. Lakini Yesu alifanya hivi mkono, nikafunikwa na mwanga mkali, nikafunikwa, nikawa nimefunikwa hivi, nimefunikwa pamoja na nani? Na Yesu. Tulivyokuwa tunaendelea, nikaona moshi unatoka, moshi mkubwa. Yesu akawa ananifariji sana kwa maneno mazuri, yani siwezi kuelezea yale maneno yalivyokuwa mazuri kwangu, ambayo yanaingia ndani ya moyo wangu. Ananionyesha kama ananipenda sana. Yani ananionyesha kama ananipenda, ananionyesha mimi wa thamani, yani anajaribu kuni. Basi baada ya hapo niliona mbele yangu lango. Na hilo lango lilikuwa limeandikwa kwa wino wa damu. Yani damu ndio imeandikwa hilo lango. Sikuweza kuyasoma yale maneno kwa sababu hayakuwa ya Kiswahili ambayo wala sio Kiingereza. Baada ya pale Yesu alifanya tu hivi mkono, lango lile likafunguka. Niligundua mle ndani kama ni eneo ambalo watu wanateketezea taka. Kama eneo la dampo ambalo watu wanateketeza taka. Lakini niliposogea kwenye lile lango, yani hicho kitu nilichokiona, mara nilisikia sauti nyingi. Yani sauti nyingi, moto mkali huwezi kuusogelea. Watu walikuwa wanalia kwa lugha tofauti, nilisikia kila lugha. Lakini baadaye Yesu aligundua kwamba zile sauti zinaniumiza. Yaani Yesu akawa anazidi kuongea na mimi kwa maneno mazuri. Baada ya pale niliona kwa mbali, naona mtu kama anakuja. Anakuja kutoka kwenye ule moto. Aliposogelea karibu na lango, kukawa na nguvu ambayo inamzuia kutoka kabisa kwenye ndani ya ule moto. Niligundua ni baba yangu. Hichi kitu huwa sipendi kukisema. Niligundua kwamba ni baba yangu. Lakini Yesu alifanya hivi, akasogea zaidi. Aliniita kwa jina langu. Akaniambia, mwanangu, nenda kawaambie ndugu zako, mahali nilipo sio salama. Baba yangu mimi alikuwaga ni mganga wa kienyeji. Niliona katika mwili wake, yani amebebeshwa mizigo, sijui matunguli ya manini alikuwa nayo kabebeshwa, yani ana mizigo mwili mzima. Lakini niligundua ya kwamba baba yangu nywele zake zilikuwa ni zile zile, lakini nilikuja kugundua kwamba analia machozi ya damu. Alikuwa analia machozi ya damu. Baba yangu aliniambia kwa uchungu sana sana, akaniambia, Nenda kawaambie ndugu zako msinifuate huku niliko. Niliumia sana. Nilipiga kelele kubwa huko huko, nilipiga kelele sana. Nilivyopiga kelele, Yesu alinishika mkono akaniweka kifuani. Lakini nilikuja kugundua kwamba hata Yesu mwenyewe alikuwa analia. Akaniambia, Esther, najua mimi sifurahi vifo vya mwenye dhambi. Ndio maana kila aliyezaliwa duniani nimetangaza toba. Baada ya pale, sikujua Yesu aliniondoaje pale. Na nilivyotoka tu yale mazingira, Yesu akaniambia, nakaseme na watu wangu.
Mtazamaji wa Promover TV, ndivyo ambavyo ujumbe wa mtumishi wa Mungu na vile ambavyo anatufikishia na namna ambavyo anatamani kila mmoja asiende kule motoni na asifike huko motoni. Unaweza ukaona analia kwa sababu kayashuhudia yale ambayo yameweza kutokea huko na namna gani palivyo si pazuri, kwa namna ambavyo unasikia uchungu alionao. Sawa, mtumishi wa Mungu, tunaweza tukaendelea na watu wakapata ujumbe huu pia.
Basi baada ya pale aliniondoa pale Yesu, akanirudisha kwenye mji wa amani ambako ndio mji tunaotarajia sisi sote.
Yes, amen.
Nilipofika kule ni ghafla tu pia nilipata raha moyoni, amani. Lakini siku ile nakumbuka Yesu nilimwambia siko tayari kurudi duniani. Akaniambia, Esther, rudi, upo wakati nitakuja kukuchukua. Nikawa nalia sana kwamba sitaki kurudi, sababu eneo lile ni eneo zuri sana. Nilijikuta kwamba nimerudi katika mwili wangu. Lakini mara zote nilikuwa nikiondoka, mwili wangu nilikuwa nikiutazama huku chini. Mwili wangu kwa kifupi kwamba jamani, huwezi kuupenda tena huu mwili ukiwa umevalishwa ule mwili wa utukufu. Huwezi kuupenda. Ni mwili ambao ni mchafu. Ni mwili mchafu. Yaani sijui nijaribu kuelezea kama vile gome fulani la mti ambalo limekwisha kukauka likatupwa. Ndio muonekano wake. Inaonekana hivyo huu mwili. Kwa hiyo huu mwili kwa kifupi ni kwamba hauna thamani kabisa mwanadamu ukiwa tayari umeondoka katika huu mwili. Basi nilirudi. Nakumbuka hiyo siku nilichelewa sana kupata ufahamu hata baada ya kurudi. Chukua zaidi ya nusu saa. Nimeshtuka hivi, nipo naelewa, lakini siwezi kuongea. Natazama, yani naona ni kitu vitu, yani sielewi elewi. Hiyo ikapita tena.
Sawa, mtazamaji, tunaendelea kupata ushuhuda kutoka kwa mtumishi wa Mungu dada Esther Masanja hapa Dodoma Tambukareli, tukiendelea tukiwa katika kanisa la Talitha Kumi hapa, na anazidi kutueleza namna ambavyo safari ya yeye kuchukuliwa ama kutwaliwa na Bwana Yesu kwenda mbinguni, na ameweza kutueleza kwa uchungu kabisa namna ambavyo Bwana Yesu alimpeleka kule kuzimu, na namna ambavyo kulikuwa na mateso na watu wakiendelea kuungua, na wengine ambao walikuwa wana, kama amegusia kuhusiana na baba yake ambavyo Alikuwa ni mganga wa kienyeji na namna alivyokuwa amebeba ile mizigo. Unaweza ukapata saa hii dakika ya kuweza kujipeleleza ni mizigo gani ulionayo, na Bwana Yesu kama ambavyo amesema dada Esther hapa kwamba Bwana Yesu ametoa muda kwa ajili ya toba. Na pia unaweza ukachukua muda kwa ajili ya kuomba toba, kuomba rehema. Na ametuambia mwili huu tulionao unaweza ukawa unaupenda, unauvalisha vizuri, unaulisha vizuri, lakini ni mbaya, si mwili mzuri kama ambavyo ukivikwa ule mwili wa utukufu. Kwa hiyo lengo letu si kwamba ulie ukiwa unatazama ushuhuda huu, hapana. Lengo letu ni utubu na uweze kugeuka ili uvikwe ule mwili wa thamani ambao Kristo Yesu ameutarajia kwetu. Yapo mambo mengi ambayo tunaweza kuyaangazia na kuweza kuyaelewa zaidi. Ndio.
Ndiyo, nakumbuka tena siku moja, na mara nyingi Yesu alikuwa ananichukua tukiwa kwenye maombi. Nakumbuka hiyo siku alikuja, alikuwa amevaa mavazi meupe sana, yalikuwa yanang'aa sana.
Ndio.
Mimi nilimuona wakati akiingia tukiwa kwenye maombi, lakini ghafla alipokaribia kwangu alitabasamu. Siku hiyo alikuwa na furaha sana. Kama kawaida yake, alipokaribia alinishika mkono, tukawa tunatembea. Kwanza kabisa tulitembea hii dunia, Tanzania, sio dunia, Tanzania. Alinionyesha madini ya thamani ambavyo hii nchi ni robo tatu ya hii ardhi ya Tanzania ina madini. Niliona hivyo. Tulikuwa juu ya anga na hii ardhi ilikuwa kama kioo. Nilikuwa naona kila kitu. Nakumbuka mpaka kuna kila mkoa. Hapa Dodoma niliona hii Dodoma, ardhi ya Dodoma ilivyo na ya thamani. Tukaenda Morogoro niliona, Moshi niliona vitu vingi, vitu vingi sana.
Ndio.
Lakini nakumbuka tulipofika maeneo ya Kilimanjaro, nilikuja nikagundua kwamba chini ya ule mlima, chini huku kuna bahari. Bahari kabisa, bahari tupu, ni eneo kubwa iko kwenye juu ya bahari. Kwa hiyo nilipitishwa mikoa tofauti tofauti, yani Tanzania nzima kwa kifupi. Nikaja nikaona hata Dar niliona na yenyewe chini kuna bahari kubwa sana sana. Ardhi ni chache. Yaani naweza nikasema ule mji uko juu ya bahari.
Hata maeneo ambayo hayaonekani kama kuna bahari.
Ndiyo, uko juu ya bahari ule mji. Yaani niseme tu hivyo, ndivyo nilivyoona. Akanifundisha kwa habari watu walikirimiwa kufanikiwa hapa duniani, lakini ni kwa nini hawafanikiwi? Ni kwa sababu ya dhambi. Lakini hata ardhi tumeiharibu kwa sababu ya dhambi na kutokushika utaratibu. Baada ya pale akanichukua akanipeleka kwenye bustani nzuri sana. Sijui ni wapi, lakini haikuwa hapa duniani. Tulivyofika kule ilikuwa ni kama eneo la kupumzikia. Yesu Kristo akanyosha mikono hivi. Alivyonyosha mikono, niligundua kwamba huu mkono wake ulikuwa ni mkono wa kumiliki. Kila kitu cha thamani kilikuwepo katika mkono wake. Akanifundisha kwa habari alivyosulubiwa. Biblia inasema kwamba Yesu Kristo alifanyika kuwa aibu ili sisi
Matajiri.
tuwe matajiri. Nikawa nafundishwa ni namna gani mtu wa Mungu anatakiwa kukaa na Yesu hapa duniani, ale mema ya nchi. Mkitii na kukubali mtakula mema ya nchi, mkikataa mtaangamizwa kwa upanga.
Mema kwa upanga.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Akawa ananiambia kwamba hii siri imegeuzwa upande wa pili. Akanipa, Yesu alisema, alizungumza akasema kwamba wana wa nuru, wana wa ulimwengu huu ni waelevu.
Yeah.
Waelevu. Lakini sisi hatuna uelevu.
Wakati mwingine akanifundisha akaniambia kwamba watu wengi pia wanaweza wakaenda jehanamu kwa sababu mahitaji wanaoyataka hawatayapata, kwa sababu hawashiki kanuni ambazo Biblia imeelekeza. Mfano, kutoa fungu la kumi.
Ndio.
Fungu la kumi ni kutengeneza baraka ambazo ni za kwako mwenyewe unazipata hapa duniani. Mtu asipotoa fungu la kumi anaweza akaenda mbinguni, ila anaweza asipate mema ya nchi, kwa sababu ni kanuni ambazo zimeelekezwa mtakatifu aishi nazo.
Ya nchi.
Lakini watu wengi hapa wamepotoka. Kuna kanuni za kupata baraka hapa duniani na kanuni zinazo unaweza ukapata baraka duniani na mbinguni ukaenda. Lakini watu wengi pia unaweza ukang'ang'ania kwenye baraka za hapa duniani afu mbingu ukaikosa.
Mbingu ukae.
Au unaweza ukabaki wewe umeng'ang'ania eneo la kutengeneza safari ya kwenda mbinguni, halafu baraka za hapa duniani ukafanyeje?
Ukazikosa.
Ukazikosa. Alikuwa ananifundisha hayo tulipokuwa kwenye bustani nzuri. Baadhi ya watumishi akawa ananiletea watumishi kwa picha zao, ananieleza huyu mtu nilikusudia awe mtu fulani, awe na hivi na hivi, na ananiletea picha, ona njia zake haziko sawa. Ananiletea watumishi wengi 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 niliokuwa nawafahamu kwa kipindi kile hapa Tanzania. Na kwa sasa wengine ni wakubwa, lakini wengine ndio hivyo, wengine hawajafanikiwa kabisa, ninawafahamu. Akanielekeza hapo, alikuwa ananifundisha kwa habari ya kufanikiwa ukiwa hapa duniani. Lakini baadaye akanichukua akanipeleka mbinguni. Tulivyofika kule, sitataka kueleza namna hatua tulivyokuwa tunatembea kwa sababu ni ndefu, zingine nitaeleza kwa ufupi. Tulivyofika kule akasema kwa haikuwa mbinguni, akaniambia hili ni eneo la paradiso. Tulivyofika pale akaniambia nataka ujifundishe kitu. Lango lilifunguka, nikaona jeshi kubwa. Niliona jeshi kubwa, watu walikuwa wamevaa mavazi meupe. Ukitazama sura zao zilikuwa zinafanana, huwezi jua huyu mwanamke au mwanaume. Lakini baadaye Yesu Kristo aliponyosha mkono hivi, watu wengi niliwatambua kwa sura kwamba huyu ni mtu fulani, ana rangi hii. Yaani ilikuwa inamaanisha kwamba ananionyesha uhalisia wa huku duniani mtu alivyokuwa.
Alafu na vile ambavyo ulimuona mbinguni. Okay.
Basi baada ya pale niliona wakatoweka wale watakatifu, kundi la watakatifu. Ni watu waliotokana na hii dunia, walizaliwa wakafa. Lilikuwa ni jeshi kubwa. Baada ya pale lile jeshi likapita, walikuwa wanacheza kwa stahili moja, kwa sauti moja. Yaani huwezi kujua ni nani ana sauti gani, ni nani anatembeaje, ni nani anachezaje. Wote wanacheza kwa mchezo huo mmoja. Baada ya pale akanitoa nje ya lile lango. Nilivyotoka nje ya lile lango, nikawa nimesimama naye nje. Akasema nataka nikuonyeshe maisha ya watakatifu walivyoyaishi. Aliniletea wanafunzi wa Yesu walioishi nao. Nakumbuka Yesu alitokea mtu mmoja, lakini alikuwa ameandikwa Paulo. Kwa kweli kitu nilichokiona sikukiona tena kwa mtu mwingine. Alikuwa ameandikwa jina lake hapa lenye mng'ao mkali hautadhamiki. Alafu ilikuwa ni ya dhahabu safi. Alafu alikuwa na taji kubwa la dhahabu. Baada ya pale kukatokea kama skrini mbele yangu hivi. Nikafundishwa maisha ya Paulo alivyoishi.
Paulo mtume.
Paulo mtume ndo alikuwa wa kwanza. Nikaona Yesu wakati anamtokea alikuwa anaelekea Dameski, alivyomtokea. Nikafundishwa ni kwa nini alikuwa kipofu. Nikaonyeshwa mpaka namna alivyokuja kubadilika. Kwa kweli nilivyoona, Yule mtu alibadilika 100% kutoka kwenye maisha yake aliyokuwa anayaishi. Nikafundishwa, nikaambiwa watu wengi wanapoitwa huwa hawataki kubadilika kutoka kwenye asili yako uwe 100%.
Mm. Mm.
Watu wengi hawawezi. Wanaweza kuishi wana Yesu, ana Yesu ndio ana Yesu, lakini ile asili yake
Bado anaikumbatia
hawezi kuiacha 100%.
100.
Lakini Paulo aliacha kabisa kila kitu. Ndio maana kuna sehemu anasema hivi, vitu nilivyokuwa navipenda nimeviacha, naviona kama mavi, ili nimpate nani? Kristo.
Kristo.
Ilikuwa halisi. Nikamuona namna gani wakati alikuwa anatoka nanili huku nani Israeli, Yerusalemu kuelekea Rumi, alivyopata matatizo kwenye bahari, namna alivyokuwa anateseka.
Mm.
Kwa kweli nilipata uchungu.
Mm.
Afu Yesu akawa ananitazama anasema, ni nani anaweza sasa kufanya hivi? Kwa maana hiyo Yesu alikuwa ananifundisha watumishi wa Mungu wanatakiwa kuaje. Baada ya pale nikaona maisha yake yote mpaka namna alivyokuja kufa.
Mm.
Alikatwa kichwa.
Mm.
Baada ya kumaliza pale alikuwa amesimama, nikamuona ile alama anayo. Alikuwa nayo ile alama kiuhalisia kwa mwili wa huku duniani, alikuwa na alama
Ile ya kukatwa kichwa. Mm.
na makovu aliyokuwa amepigwa yote kwenye mwili wake yalikuwepo yote. Mwili wa Paulo ulikuwa hautamaniki kwa mapigo aliyopigwa. Kulikuwa na mapigo mengi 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 kwenye mwili wake. Baada ya hapo akatoka yule, akaja mtu mwingine ambaye alikuwa ni nanili Stefano.
Mm.
Stefano hakufanya kazi kwa muda mrefu. Nilivyoonyeshwa kwa maisha yake aliyoyapitia, hakufanya kazi kwa muda mrefu.
Mm.
Na baada ya hapo alikuja tu akapigwa kwa mawe akafa. Na yeye nilimuona kama alivyo, ana ngeo, yani amepigwa mwili mzima, alama za mawe, namna alivyofanyiwa.
Zile alama za mawe.
Lakini yule mtu alikuwa anatambulika kama ni mtu mwaminifu sana kuliko wote.
Amen.
Alikuwa anaonekana ni mtu mwaminifu sana sana.
Amen.
Baada ya pale,
Yeye alikuwa na alama gani? Ile ya kuandika jina lake Stefano.
okay. Jina lake lilikuwa limeandikwa kwa dhahabu safi. Yaani kwa kifupi ni kwamba wote waliotokea mbele yangu siku ile walikuwa na majina yameandikwa kwenye paji la uso.
Mm.
Lakini mwisho nilimuuliza Yesu swali kwamba ni kwa nini watu wote wameandikwa. Akasema jina la mtu linatambuliwa kwa sifa yake.
Mm. Kwa hiyo hapa katika majina kwa mfano mimi naitwa Eric, lazima litambulike kwa sifa.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Jacktan anatakiwa atambulike kwa sifa. Mhm.
Unaona, na jina lako litaboreshwa kwa kazi uliyoifanya.
Amen. Ukiwa duniani, kazi ya ufalme.
Ehe, ukiwa duniani. Ndiyo ufalme wa Mungu.
Amen. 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 Mhm.
Baada ya pale, Yesu siku ile alikuwa ananifundisha thawabu. Mtu anapofanya kazi anapata thawabu gani?
Mm. Mm.
Kumbuka huku amenifundisha kwa habari ya huku duniani, mtu atendeje, afanyeje.
Afanye ili aurithi ufalme.
Ehe. Baada ya pale alikuja tena mtu mwingine,
Mm.
na yeye nilionyeshwa mpaka kifo chake. Alikuwa ni Petro.
Mm.
Petro alikuwa ni mtu mwenye upendo sana kwa Yesu. Kwa kifupi kwamba Petro alikuwa na nguvu ya kumpenda Mungu.
Mm.
Alikuwa na nguvu ya kumpenda Mungu. Nikaonyeshwa namna na yeye mazingira aliyopitia. Alikuwa yuko tayari kufa kwa ajili ya Kristo.
Kristo Yesu.
Lakini mwisho wa siku nikaona Petro aligongomelewa msumari, kichwa chini, miguu juu.
Miguu juu.
Na yeye nilimuona kwa alama zake, vidole ana misumari kabisa. Hawakuishia kumnani tu hivyo, walimkata na kichwa.
Baada ya pale nililetewa mtu mwingine ambaye aliingizwa kwenye mafuta na akafia humo. Baada ya pale yule mtu alikuja namuona hivi kwa alama ya kifo kilichomsababisha afe. Ngozi ilikuwa haipo. Hana ngozi, mtu nyama tu. Ndo kilinipelekea kumuuliza Yesu maswali kwamba ni kwa nini mtu huyu hana ngozi. Ndo akaniambia kwamba namleta kwa muonekano wa kile kilichompata mpaka akafanyeje? Akafa. Kweli nilimuona yule mtu. Na baada ya hapo nikamuona sasa kwa utukufu alionao kwa sasa. Nilimuona hata yeye alikuwa ameandikwa kwa dhahabu. Wanafunzi wa Yesu wengi nilioletewa walikuwa wameandikwa kwa dhahabu safi. Ila Tomaso sikumuona. Sikuletewa Tomaso
Wala Yuda.
wala Yuda.
Wao wawili kwa wanafunzi wa Yesu hao.
Sikuletewa. Sina uhakika kwamba hawako mbinguni, ila sikufanyeje?
Hao hukufanikiwa kuwaona.
Sikufanikiwa kuwaona. Lakini nikaletwa hata Yohana yule aliyeandika Ufunuo, na yeye sikufanikiwa kumuona kwa maana ya mateso, kwa sababu siku ile nilikuwa naonyeshwa watu walioteseka mpaka kufa. Huyu walimweka kwenye mafuta hakufa, wakamweka kwenye lami hakufa, wakamkata mapanga hakufa.
Akufa. Aha. Akufa. Akufa na penyewe.
Alikuja akafa kifo cha kawaida.
Haukuletewa pia kumuona.
Ndiyo, sikuletewa.
Aha.
Lakini nikaletewa Yakobo.
Sawa.
Yaani nililetewa wote waliokuja kufa kwa mateso. Yes.
Hiyo ilikuwa ni mara ambayo nyingine ulioenda na ukaonyeshwa namna ambavyo kwa kazi tunazozifanya na namna gani tunapata matokeo ama matunda ya kile ambacho tumekitenda.
Ndiyo.
Pengine kuna mtu mmoja ambaye, tamka neno tu hapa kabla tujaendelea, mtu mmoja ambaye amefanya kazi sana ya anatoa mwili wake kama dhabihu kwenye maombi, anafanya mambo mengi sana, lakini japo anatamani hata walau aendeshe gari, awe kwenye nyumba, atoke kwenye nyumba ya kupanga, achane na kero za kodi, lakini ni mtu mmoja ambaye anatumika sana na pengine anatukanwa kwa kupitia jina la Kristo.
Ile ni sadaka.
Hebu mwambie jambo kuhusiana na hili kwamba tabu yake si bure, kama ambavyo uliona watu wengine kule mbinguni wakiwa wanaandikwa kwa majina ya dhahabu pamoja na shaba safi.
Ninaamini ya kwamba uaminifu wa mtu ndio maisha yake.
Amen.
Ninachoamini ya kwamba kwa mfano labda mtu unafanya kazi ya Mungu vizuri, lakini labda kuna baadhi ya vitu hupati unavitaka. Kuna mambo mawili. Moja, kuna uwezekano wakati, kwa sababu pia tunapata kwa Mungu kwa wakati ulioamriwa, lakini inawezekana kuna kanuni ambazo hazijatekelezwa kama nilivyosema.
Amen. Amen. Au ndo kwenye tunaomba tunaomba tujibiwi kwa sababu tunataka kuvitumia kwa tamaa zetu.
Lakini nani anasema, Yakobo anasema kwamba inawezekana unaomba ili uvitumie kwa nini ya tamaa zetu.
Kwa tamaa.
Lakini ngoja nizungumze kitu kimoja.
Ndio.
Mungu ni baba yetu. Mwanao wewe, kwa mfano, katoto kadogo kanataka kaolewe, utaruhusu aolewe?
Hapana.
Si utasubiri wakati? Hivyo hivyo na baba yetu. Mimi nawatia moyo watu wote ambao yamkini wanapambania kitu fulani hawakipati. Ni lazima kwanza ufanye upeleleze hichi ninachokiomba ni cha wakati wake, na kama kuna wakati wake na ninarejea wapi.
Okay.
Najua Biblia inarejea kila kitu tunachokitaka mbele zake. Yes.
Mtazamaji, nimepata jambo, nafikiri bila shaka Jacktan pia umepata jambo kwamba chochote tunachokihitaji ni wakati. Umetolea mfano mzuri wa kwamba ni mwanao na ana haki ya kupata kitu kwa baba, lakini kuna haki ya kunyimwa kwa sababu ya wakati kutokutimia.
Ndiyo.
Kwa hiyo wewe unayeomba, unayetamani, unafanya jitihada nyingi, wakati wako haujafika. Ni muda wa kusubiri wakati, na unapofika neema ya Mungu inaendelea kukupa kila unachokihitaji.